Aliyebebwa juu ni Richard James, mchezaji wa timu ya Shekilango Market akiwa amevalia jezi yake namba 10 mgongoni. Hapa uwanjani wanamfananisha na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Wydad Casablanca, lakini alicheza Dar es Salaam Young Africans kwa msimu uliopita. Na hili unalisikia ni shangwe la mashabiki wa Shekilango baada ya kupata ushindi dakika ya mwisho kabisa. Iliwabidi Shekilango Market kusubiri mpaka dakika ya 90 kupata goli la ushindi, goli la kumaliza mchezo ni 2-1 hapa katika uwanja wa Kines. Shekilango Market wanafanikiwa kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya timu ya Mbagala Rangi Tatu Market, ushindi ambao unawafanya wao kufuzu kwenda kwenye hatua robo finali ya michuano ya Masoko Cup kwa msimu wa 2025. Kwa nafasi hii twende tukazungumze na makocha timu zote mbili pamoja na wachezaji wa timu zote mbili, bila kuwasahau mashabiki ambao wao wameanikiza kwa dakika zote 90. Wanazungumza nini baada ya dakika 90 kumalizika?
Ngumu kwa sababu wapinzani wetu nao walikuja wametusoma, sisi mechi zote tunashinda kwa mapema. Kwa hiyo game plan yetu ilikuja tumalize mechi mapema, na wapinzani nao wametusoma mpira mchezo wa makosa. Ikabidi tuweze kustahimili mpaka ilipofikia nafasi ya kutumia. Mchezaji wangu nilimwambia mapema ana uwezo wa kupiga, akimbia afanye lani huku anapiga, na kweli amefuata maelekezo, tumeweza kupata goli na kupata tiketi ya kusonga robo finali.
Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi niliyopata za kufunga kabla mechi haijaanza. Wakati tunatoka nyumbani nilishaahidi kwamba naweza kufunga kwenye mechi ya leo. Wapinzani walikuwa wazuri, walikuwa wamekaba. Dakika za mwisho Mungu kajalia tumepata nafasi ya kufunga, tumescore. Mashindano mazuri, magumu, yana watu. Tumwachie Mungu, lolote linaweza likatokea. Mimi kazi zangu za mpira, nacheza mpira, watu wakiniona ni fursa pia.
Ndo mpira, yani ndo mpira. Mwisho wa siku mnaanza watu wengi ili aje apatikane mshindi mmoja. Sisi tumekubali, ndo mpira, tumekubali, tutajipanga msimu ujao. Yaani kadi msimu tulivyocheza kuna kitu kipya tunakipata, tunajifunza sisi watu wa masokoni, vile vile na mashabiki wetu ambao wanatusapoti vile vile wanajifunza kisu kuhusiana na mambo ya mipira. Kwa hiyo sisi hatukati tamaa, bado tupo, tutaendelea kupambana.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi vijana tunapata kuonyesha vipaji vyetu ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Pia tutazidi kupambana katika hatua nyingine tofauti na hizi hapa, kwa sababu haya ni maisha. Kila mtu anapambana kutafuta maisha yake, aone Mwenyezi Mungu atamjalia nini katika utafutaji wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ukipata fursa nyingine mwakani inshallah tutashiriki kwa upambanaji. Alhamdulillah.
Shekilango Market tunakamilisha timu saba ambazo zimefuzu kwenye hatua ya robo finali ya michuano ya Masoko Cup kwa msimu wa 2025. Inasubiriwa timu moja tu hapo kesho katika mechi ambayo ililala, na kesho katika uwanja wa chuo cha utalii itakwenda kucheza mchezo wa mwisho kabisa wa hatua ya 16 bora, ambapo Kisutu Market watakwenda kuwakaribisha Tazara Veterinary majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za hapa nyumbani Tanzania. Kutoka hapa katika uwanja wa Kines, mimi ni golikipa kisasa mpira Eden Bahati, na hii ni Channel 10 Michezo.